Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar, mara baada ya mwanamke mmoja raia wa Nigeria Zainab Oladehinde kutoa malalamiko yake juu ya shutuma za kutaka kubakwa akiwa visiwani Zanzibar kwa kusherekea siku yake ya kuzaliwa. Leo tarehe 18 2022, kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja SP Martin Otieno amelitolea ufafanuzi jambo hilo.
Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa leo ili tuweze kupata taarifa ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikimhusu mwanamama mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Zainab Oladehinde. Huyu ni raia wa Nigeria, ana umri wa miaka 23, ambaye ametoa malalamiko yake ya kutaka kudhalilishwa akiwa katika hoteli ya Warere iliyoko Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja. Taarifa ni kwamba mnamo tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2021 katika kituo cha polisi Nungwi ilipokelewa taarifa kutoka kwa Bi Zainab. Hii ilikuwa ni majira ya saa 8 za usiku. Akiwa hotelini hapo, alipofika chumba namba 3, kuna watuhumiwa ambao wamefahamika kwa jina la Ezekiel Petro Joseph mwenye umri wa miaka 21, kabila ni Muha, na Mohamed Juma Hamisi mwenye umri wa miaka 23, Alba Hassan. Wote kwa pamoja walifika kwa nyakati tofauti katika chumba cha mlalamikaji kwa nia ya kutenda kosa, na kwamba walimshika mlalamikaji kwa kumchezea maeneo ya kifua na kumshika mwili wake pamoja na kumwibia dola za Kimarekani zipatazo 1,100. Jeshi la polisi tumepokea taarifa ya Bi Zainab na kuishughulikia kwa umakini sana na weledi wa hali ya juu, na ndio kesi ya msingi ambayo tulipaswa kuishughulikia na kuipeleleza. Hata hivyo, baada ya kufika kituo cha polisi, Bi Zainab alikuwa akimshinikiza mkuu wa kituo kuwa yeye anataka alipwe kiasi cha dola 10,000 na uongozi wa hoteli ya Warere, kitu ambacho sisi kama jeshi la polisi hatustahili kusimamia taratibu za kulipana katika vituo vya polisi. Bi Zainab alieleweshwa hivyo, lakini hakuwa tayari kukubaliana na ushauri huo, na alielimishwa kuwa kama anataka kulipwa hivyo ni vyema afungue madai yake mahakamani. Jeshi la polisi libakie na madai yake ya msingi ya kutaka kudhalilishwa na kuibiwa dola zipatazo 1,100. Hata hivyo, Bi Zainab hakuwa tayari kukubali ushauri huo. Kimsingi hakutaka kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kuhusiana na shauri ambalo alilifungua pale kituo cha polisi Nungwi. Hata alipoulizwa ni jinsi gani anaweza kumtambua mtuhumiwa aliyetaka kumdhalilisha, yeye alisema kwamba anamtambua kwa harufu tu na nywele zake fupi. Jalada hili lilipelelezwa vizuri na kufikishwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa maana ya DPP kwa ajili ya kupitiwa na kuandaliwa mashtaka. Lakini ilionekana kuwa ushahidi aliokuwa ameutoa mlalamikaji juu ya mtuhumiwa ni hafifu. Hata hivyo, swala la kujiuliza ni kwa nini baada ya karibu mwaka mzima kupita Bi Zainab ameibuka na kuanza kuleta malalamiko yake mitandaoni. Hilo ni swali ambalo watu tunajiuliza. Jeshi la polisi tunaona kwamba hizi ni hujuma ambazo Bi Zainab ameamua kuzifanya dhidi ya jeshi la polisi na sekta ya utalii hapa Zanzibar, kwani kesi ya msingi ambayo alikuwa inalalamikia Bi Zainab ni udhalilishaji. Jeshi la polisi linawakaribisha wageni wote maeneo yote duniani. Zanzibar ni nchi salama kabisa yenye vivutio vingi vya utalii, hivyo watu wachache wanaotaka kulichafua jina zuri la Zanzibar tunaomba wapuuzwe. Jeshi la polisi litaendelea kufanya kazi kwa weledi mkubwa na kuhakikisha kuwa swala la usalama kwa wageni pamoja na wananchi kwa ujumla ni kitu ambacho kinapewa kipaumbele katika kuhakikisha usalama wa wageni na watalii. Hata hivyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanzisha kitengo cha polisi utalii. Hii yote ni katika kuhakikisha kuwa watalii na wageni wanakuwa salama wakati wote wanapokuwa hapa nchini.